Ukienda pale Kalema kuna walimu wa kike kama 7. Ukienda kule Mbuye zaidi ya 11. Nenda Muungano wako karibu 24. Ni kwa sababu ni mjini. Kwani hapo umeme si umekuja, sipatakuwa mjini. Leta walimu wa kike hapa watatu hapa, ili watoto wetu wa kike wanapopata matatizo ya kibinadamu waweze kuhudumiwa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amani Kabaka Joseph.
Kabaka
Joseph. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Katale. Na nimefika hapa tangia mwaka 2012. Lakini pia nimekuta adha ya upungufu wa walimu. Kulikuwa na walimu 7, baadaye tukaongezwa hatimaye kufikia walimu 9. Na mpaka nafika hapo sikukuta mwalimu wa jinsia ya kike, kitu ambacho kwa malezi ya watoto wa kike yanipa adha kubwa sana sasa walimu, kwa kuzingatia kwamba kuna shida mbalimbali zinazopata watoto wa kike, nani azitatue kama kuna mtoto wa kike, mwalimu wa kike? Matokeo imekuwa na ahadi ya kuletewa, lakini mpaka sasa hatujapata mwalimu wa kike. Kadhalika, kama vile unavyojua, shida za watoto wa kike ni nyingi, hususan wanapokuwa katika siku zao au shida zingine zinazokabilia zinazohusiana na masuala ya kike, inakuwa ni shida kwa walimu wa kiume. Hata hivyo tumekuwa na mwalimu mmoja wa afya ambaye ni wa kiume, ambaye mara nyingi anajitahidi wakati mwingine kwa kuwazima mtumishi wa idara ya afya kutoka zahanati ya Buzengo mara chache, lakini kulingana na wenyewe ni wachache, inakuwa ni shida. Sehemu kubwa tu niombe kwa serikali itupatie au ituletee mwalimu wa jinsia ya kike kwa ajili ya kusaidia watoto wa nini wa kike. Hilo ndio ombi kubwa ambalo tunalo kama shule.
Jina langu Tizita Mtamile. Sasa hivi hayupo mwalimu wa kike, wataongozwa na nani? Mwanaume hawezi akamuongoza, atamuongozaje? Naongozewa na wanawake wenzetu. Ndio anakuelekeza vizuri tu, kwambia nenda hivi, fanya hivi.
Jina naitwa Doto Balizukwa.
Nani?
Watoto wa kike wanapata shida wakiwa kwenye siku zao hapa shuleni, walimu wa kike hawapo. Natakiwa tunaomba nani serikali itusaidie walimu wa kike katika shule hii. Wanahangaika sana, wanatoka shuleni wamechafuka. Sasa tunaomba watusaidie kwa hilo.
Kwa jina naitwa Eustace Kujua Paulo. Kukosekana kwa mwalimu wa kike kwa tunapata tunachafuka kama uko kwenye siku zako, kwa sababu mnashindwa kwenda kumwambia mwalimu wa kiume kumwomba ruhusa.
Kwa jina naitwa Tereza Mhoja. Tukiwa tunapata tatizo la kuja kwenye bulidi, walimu wa kike wapo, wanatuambia walimu, nendeni nyumbani kasaidie na wazazi wenu.
Kwa jina naitwa Joyce Charles. Swala la salamu si hatukuwahi kufundishwa kwa sababu hatuna mwalimu wa kike.
Mimi ninaitwa Tabiza Mariko, nimehitimu darasa la 7 mwaka huu. Madhara ya kutokuwa na mwalimu wa kike, hata kama ukiwa kwenye siku zako huwezi kumweleza mwalimu wa kiume kwa sababu unamuogopa.